Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Naam, mtazamaji wangu, tumerudi tena hapa kukuelezea habari ya herufi ya te ambayo nimekwambia ni katika ajaib wa gharaib asrar alquran, ni katika maajabu na mambo ambayo ni mazito mageni mageni ambayo kwa kweli ukiyasikia ndani ya Qur'ani utakuwa na kinywa wazi. Kwa kweli Qur'ani, hacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kwamba lau wakusanyike wanadamu na majini walete mfano wa hii Qur'an, sio Qur'ani yenyewe tu, mfano tu, la yatu, hawawezi kuleta walau kana ba'dhukum li ba'dhin dhahira. Mungu anasema hata wakusanyike makundi kwa makundi wasaidiane katika kuleta mfano wa Qur'an, basi wewe nikwambie hakuna atakayeweza jambo hilo, kwani ndani yake Qur'an ina mambo mazito sana. Nilikwambia kwamba kuna aya imeanza na te, halikadhalika kuna katika aya hizo nimekwambia ni 63. Tulikwambia hapo nyuma kwamba te namba yake ni 3 katika qaimati alhurufi alhijaia, yani ukianza kusoma alif b t, hii ni namba 3. Lakini katika idadi ya aya ambazo aya hizi zimetaja te mwanzoni ni aya 63 kwa maelezo ya mwanachuoni As-Sirsawi na mwanachuoni Ibn Khalil. Wataalamu hawa wanatuambia ni 63. Angalia hii namba 6. Namba 6 ndiyo nguzo kuu ya dunia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Msemo huu alhamdulillahi rabbil alamin ameurudia mara 6, kwani ndani yake ametaja viumbe ambavyo ameviumba ndani ya siku 6. Unangoja nini wewe ambaye una shida zako hapo ulipo, unaitazama, una matatizo yako? Kwa nini usiingie katika siri ya Qur'an ukapata hicho cheo, ukasogezwa katika kazi? Kwa nini wewe unateseka hali ya kuwa Qur'ani ipo? Mimi naamini kwamba ni kwa sababu ulikuwa hujajua tu kwamba kuna wataalamu wa siri ya Qur'an. Mimi nikwambie sasa, herufi ya te, maadamu kuna aya zilizoanzwa na te, na nina imani kuna jina la mtu ambalo limeanzwa na te, na imani kuna jina la mtu ambayo herufi ya te ndani yake ipo, au jina la mtu ambalo mwisho wake kuna te. Halikadhalika tutatumia aya hizi kwenda kutatua shida za mtu ambaye ana jina ima linaloanzwa na te, au ndani yake kuna harfu ya te, au mwisho kuna harfu ya te, kama ilivyokuwa Qur'ani yenyewe imetaja te mwanzo, ikataja te katikati na ikataja te mwishoni kwa kupitia aya mbalimbali. Nikupe aya ambazo mwanzoni imetajwa te. Aya hii ya kwanza kabisa inapatikana katika Suratul Bakara, nayo ni aya 134. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka ummatun kad khalat. Lakini aya ya mwisho nikakwambia ni tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hal kadhalika kuna te ambazo zimeishia mwishoni mwa aya, na hizi te zimegawanyika mafungu mawili. Kuna taul maftuha au taul marbuta. Kuna taul maftuha wa taul marbuta, yani kuna te ambayo imefunguliwa hii, wengine wanaitwa almabsuta, yani imefunguliwa, yani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha shamsu kuwirat, idha samaun fatarat, idha samaun fatarat, idha shamsu kuwirat. Mwenyezi Mungu asema idha samaun shaqqat. Mwenyezi Mungu amesema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Aya hizi ambazo te yake iko mwisho tena imekunjuliwa, aya hizi ndani ya Qur'ani al-Karim utaona maajabu sana, imetajwa mara 34. Angalia namba 3 ambayo ni siri ya ile te, imerudi pale pale. Subhanallah, subhanallah. Hebu mtazamaji wangu katika chaneli yako ya TAWALAN Online TV, angalia maajabu ya Qur'an. Namba 34 ndiyo aya ambazo zimeishiwa na te, na aya hizi zimetajwa ndani ya sura 6. Yani kuna sura 6 ambazo aya zake zimeishiwa na te maftuha. Sura 6 zipo.
Angalia namba 6 nayo imejirudia, ambayo nimekuambia hii namba 6 nayo ina siri kubwa. Tukiingia katika somo la namba 1 mpaka namba 9 tutakuelezea maajabu makubwa ya hizi namba, na hususan zikiwa katika aya au katika sura ndani ya Qur'anul Karim. Halikadhalika kuna aya ambazo zimeishiwa na te, tunaiita ni te marbuta, yani maana yake ile te mwisho wake imefunga. Kwa mfano kama vile mtu anaitwa Aisha tu, huyu Aisha au Hamza tu, Hamza mwisho wake kuna te marbuta. Ajue kwamba katika Qur'ani hilo jambo halijasauliwa, bali kuna aya ambazo mwisho wake kuna te marbuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alqari'atu malqari'a, alhaqa malhaqa. Aya hizi ambazo mwisho wake kuna te marbuta zina siri kubwa, hususan kwa mtu ambaye mwisho wa jina lake kuna te kama hii, zinakwenda kumwondoshea shida nyingi na kwenda kumtengenezea mambo yake mazuri. Kama huyu anasumbuliwa na jini, kama huyu anasumbuliwa na kupata kazi, kwamba hapati kazi, amesoma, ana vyeti, amehangaika, lakini mwisho kuna te. Wallahi nakwambia aya hizi zinakwenda kumwondoshea shida mbalimbali. Aya hizi zipo 122. Angalia namba hii 122 inavyogawika. Chukua hiyo 12 gawa kwa 3. Subhanallah, utakuta hii namba 12 inagawika. Na katika 12 ndiyo pale Allah aliposema wasamai dhatil buruj. Hapo kuna habari kubwa sana mtazamaji wangu. Mimi nikwambie tu kwamba kaa hapa katika chaneli yako ya TAWALAN Online TV ili uweze kupata faida kubwa kweli kweli. Lakini nikwambie kitu, hizi sasa hizi te ambazo zimekunjwa zinaitwa marbuta. Te hizi zimetajwa katika sura 15. Ndani ya Qur'ani kuna sura 15 ambayo zimetaja hizi te za marbuta. Na nikwambie wewe, kama una jina limeishiwa na te kama vile Hamza, Fatima tu, Aisha tu, wallahi nakwambia mambo yako yanakwenda kuondoka kabisa, yale yanayokusibu ya matatizo, na yanakuja mambo makubwa sana. Ni kitu gani cha kufanya? Hakikisha unatumia namba zinazopita katika skrini yako ili kuweza kutatua shida hiyo kwa kukutana na wataalamu ambao wanafanya kazi hiyo ya kukudadavulia matatizo kwa kupitia siri ya Qur'an al-Karim, kwani miongoni mwa jina lako hilo kuna faida kubwa sana, na hilo jina tutaliingiza katika Qur'an al-Karim herufi zake, na utakwenda kutatua shida zako mbalimbali. Mimi nikwambie tu, baki katika chaneli yako hii ya TAWALAN Online TV, tukuletee tena maajabu ya herufi ya T sehemu nyingine, ili uweze kuondokana na mitihani uliyokuwepo nayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.